Leo tupo kwa dada Latifa. Huyu ni dada yake na Juma, dada ambaye Juma ambaye kwa kweli alizua gumzo sana baada ya kutembea na mama mkwe wake. Sasa huyu dada ana taarifa kamili juu ya kaka yake na mwenendo wa kaka yake. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Habari ya maisha?
Poa tu.
Mnaendeleaje?
Ah, si tunaendelea, tuna mambo ya mtaani kwetu, maana yanafurahisha, yanasikitisha. Kwa hiyo tunaona kawaida.
Haya hayafurahishi, haya yanasikitisha.
Na ni aibu kweli kweli.
Vipi sasa kwa ndugu yetu Juma? Tumemtafuta sana Juma, hatujapata nafasi ya kuonana naye. Tunaamini wewe ni dada yake na Juma. Juma ni kaka yako. Juma yupo wapi?
Bwana, kuhusiana na Juma kwa sasa hivi sijui hata ameenda wapi kwa ajili ya mambo ya aibu. Si unajua vitu vya aibu. Jana tu kaondoka hajarudi nyumbani. Ila yupo. Marafiki zake tumewauliza, akasema yupo. Yupo tupo maskani maskani kwake anakoshinda. Ila bwana Juma kule kwa mama Hadija tulikwenda kumtoa. Masi tulienda kule tukaenda kufanya timbwili. Baada ya kumletea mama Hadija timbwili la kutosha. Huku na kule mama Hadija akamtoa kweli Juma. Kumtoa sasa Juma, inabidi tumuulize Juma, haya kule ulifuata nini na haya mambo yanayosemekana kwamba wewe umetembea na mama mkwe wako yapoje? Bwana, mimi kweli nimetembea naye. Lakini nimetembea naye ila mimi mwenyewe sijijui nilitembea naye kwenye mazingira gani. Wewe unaielewa hiyo?
Yaani kipindi anatembea naye alikuwa anajua kabisa anatembea na mama mkwe wangu, lakini mazingira ndio yanamtatanisha.
Yanamtatanisha kwamba ilikuwa kuwaje, yani mpaka yeye kiasi kwamba anavua nguo mpaka analifanya lile tendo yeye na mama mkwe wake, eti ajui kwamba ilikuwa kuwaje yani.
Na hayo maelezo alikuwa anamwambia nani? Anakwambia wewe, anawaambia marafiki zake, anawaambia wazazi wake, au alikuwa anamwambia nani muhusika mkuu?
Mimi kama dada yake, mimi mwenyewe pia kaniambia, marafiki zake kawaambia, yani kwa kifupi katuambia watu wote wa karibu yake kwamba mpaka anafanya kile kitendo yeye akumbuki wala hajui ilikuwaje kuhusiana yeye na mama Hadija, ila kweli kafanya.
Sio kwamba alikuwa anakuonea aibu kama dada yake, kwa ndio maana akaamua kuficha.
Kwa kweli hamna cha aibu yoyote. Mimi kwanza nishakwambia tumezaliwa wawili, yani sisi kama marafiki. Yaani ukaka uweke pembeni, ingia kwenye urafiki. Kwa hiyo yani mimi na yule, yani imefikia stage kwamba sisi hata tuwe kila mtu awe na jambo lake la karibu anamwambia tu mwenzie. Kwa hiyo yule mimi kaniambia kama dada yake, bwana dada, mimi kweli nimefanya kile kitendo na mama mkwe wangu, lakini baada ya kufanya kile kitendo na mama mkwe wangu mimi sielewi.
Hauelewi kitu chochote kile yani. Yaani hauelewi kabisa yani. Lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema alikuwa anakuficha bana. Wewe ni dada, ungekuwa kaka nadhani angekwambia ukweli kamili.
Sasa sijui kama kuna wenzie ambao amewapa ukweli huo. Lakini ukweli kamili ndio huo mimi ambao nimeupata. Kufanya kile kitendo kaniambia kweli kakifanya. Ila yeye mwenyewe haelewi kwamba pale alifanya kile kitendo kwa sababu zipi au ilikuwa kuwaje.
Na baada ya kumuuliza kwamba umefanya hivi na mama mkwe wako, mazingira yeye na huyo mama mkwe wake walipokuwa anaishi mle ndani, aliwaeleza kwamba walikaa kwa muda gani, ni mazingira gani yaliyokuwemo mle ndani, au hajawaambia chochote kuhusu mazingira aliyokuwa anaishi na muda ambao alikaa pale?
Bwana, mazingira anakwambia ni kutoka tu nje. Unajua kama upo jela ndogo. Yaani maisha ambayo walikuwa wanaishi wao kama jela ndogo. Yaani utoki nje. Lakini kuhusu maswabta anakwambia Mama Hadija anapika. Yaani amefungiwa ndani anakarangiziwa. Lakini cha kutushangaza kaka katoka kapungua.
Sasa si show.
Tukama yaani jamani kaka katoka kakonda kapungua maso, yaani sijui nikwambieje. Kwa sababu kakangu mimi alikuwa hadi na kitambi chake. Yaani kimwili chake yenyewe kinajulikana. Kimwili cha Juma tunakijua, kibonge maele. Lakini kibonge yule bwana katoka kapungua bwana. Sio Juma yule ambaye tulikuwa tunamjua. Juma yule kakaangu mimi ana kitambi chake mwenyewe cha wastani, kimwili chake hivyo. Juma katoka kapungua, na maana show ilikuwa show kali, show kamba. Anakwambia nilikuwa napikiwa kweli, lakini bana dada. Ah, acha bwana, mama Hadija ana mauzauza. Yaani mama Hadija ana mambo meusi, mazito. Hey, acha.
Na kipindi yuko mle ndani aliweza akapata ufahamu, kwa sababu inaonekana mazingira aliyokuwa amechukuliwa ni mazingira ambayo sio mazuri zaidi. Aliupata ufahamu wowote kipindi yuko mle ndani, au hamkuweza kumuuliza habari za yeye kujitambua akiwa mle ndani?
Bwana wakati ametoka pale ndani anajifanya na maruerue, ila yule maruerue hata alikuwa hana. Ina maana ile show mimi naona yule akipiga akiwa tu mwenyewe anajielewa kakaangu.
Tunajua.
Asidanganye tu. Yaani vitu vingine sio hata vya kudanganya vya kusema umelogwa au umefanywaje. Vitu vingine vinaweza vikawa vya macho makavu saa nyingine. Ehe, kwa yule kaka yule alitekwa. Unajua mtu unatekwa kimapenzi. Yaani yule alitekwa. Akawa amefungiwa ndani, kazi yake ni show na kula. Lakini sasa kwa sababu utoki nje, unajua kuna vitu vingine ulikuwa ushazoea, unaenda kwa mama Asumani, unaenda kwa mama Juma, unaenda kwa mama nani, unatembea mwenyewe. Sasa pale ndani utoki, ndio kilichomkondesha kakaangu.
Lakini kuhusu mazingira alikuwa anaishi maisha mazuri sana.
Anavyodai alikuwa anapikiwa tu vizuri, anakula, wala alikuwa alishi mapumba kama pale mwanzo. Alikuwa anakula tu vizuri. Lakini sasa ndio hivyo, kilichomkondesha ndio hicho. Nikamwambia sasa kaka, mbona umepungua? Ame bwana mimi kule acha dada, vingine sipaswi kukwambia.
Sasa auoni kwamba kuna siku inaweza ikatokea akatoroka tena akarudi kule kule, kama tayari mazingira yalikuwa ni mazuri na anaishi vizuri na show anaenjoy? Uone kama kuna siku atatoroka atawaacha kama hivyo?
Swala la kurudi mimi sielewi kama atarudi au hatarudi, nategemea na alivyonogewa mwenyewe. Na kama kunogewa jamani na mama mkwe wako jamani, kweli ni vitu vya aibu hivi.
Hapana.
Ni vitu vya aibu kusema ukweli. Yaani ni vitu vya kutuaibisha, anatuaibisha, ni tunaongea tu hapa lakini ni vitu vya aibu. Sema sasa utafanyaje na yule ni mwanaume na ndo ashakuwa. Lakini kama anarudi kwa yule mama, mimi mwenyewe sina radhi naye kakaangu. Kwa sababu mambo tuliyofanya kama wanakijiji, tumeungana, tumeenda kulifanya lile tukio tukiwa na akili zetu, tumemtoa mule ndani tukijua kwamba yeye kaenda pale akiwa labda kalogwa au kafanywa nini. Sasa kama atarudi tena yeye mwenyewe kwa maamuzi yake, jamani. Hapana.
Kuna ushauri wowote ambao umempatia Juma baada ya wewe kukaa naye, baada ya yeye kusimulia hali aliyokuwa nayo kule?
Mimi ushauri niliompa kwa kweli, nikamwambia kakaangu, unakoelekea unapotea. Kama ulienda kule ukiwa na akili zako timamu, basi unapotea. Na kama ulienda kwa kuchukuliwa kwa miujiza, kwa sababu Mama Hadija ni mchawi mchawi, basi kakaangu, tushakutegua, akili yako ifunguke. Yule ni mama mkwe wako, mpe heshima yake, kwa sababu yule ni mama mkwe tayari ambaye ni amekuzalia mke wako wewe. Ni laana hii unayoitafuta, na ni tayari ni laana hapa yenyewe, natakiwa tuchinje kondoo au kuku kwa ajili ya kusafisha ili tatizo, sababu hii ni laana. Sasa wakati tunaendelea kutafuta ili kondoo na kuku, akae kwa kutulia. Sasa mambo mengine tena kusema kama anarudi kule, bwana mwana kulitaka mwana kulitafuta, kitakachomkuta atajua mwenyewe, kwa sababu ile ni laana.
I see. Sasa vipi yeye, kwa sababu tunajua Juma alikuwa ni mme wa Hadija. Na hatujui sasa, ninyi ndio mnaofahamu, je, Juma atakuwa kasharudi kwake na familia yake au mgogoro ndo kwanza umeanza?
Yaani Juma arudi kwenye familia yake sio kweli, kwa sababu Hadija ninayokuambia sasa hivi mpaka sasa hivi kashakuwa mwehu. Hadija ni chizi wa kupita majalalani kabisa na kukimbia, kushikwa, kukamatwa, kurudishwa nyumbani. Hajielewi, yani hajitambui. Sasa huyo kakaangu mimi anarudi kwa mke gani? Ina maana ndio yale yale tunarudi pale pale tunasema inatakiwa tumpe kinga ambayo hata asikumbuke kurudi kwa yule mama Hadija, kwa sababu kama kuna dawa ambazo amefanyiwa lazima atarudi, sababu mke hana. Yule mama kamfanya mwanae vile ili mradi Juma akose pa kuelekea.
I say. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo familia ya Juma, namaanisha ule mji wa Juma saizi umefungwa.
Mji wa Juma umefungwa. Na hata kama umefunguliwa, kwa sababu Juma si anarudi analala mwenyewe akitoka kwenye mambo yake. Lakini Hadija akawa chizi.
Basi msaidieni Hadija aweze kupona na aweze kurudi kwa mume wake. Wewe wifi yako umefurahi kuona anavyoteseka vile?
Kwa kweli sijafurahi. Kwa hiyo ndio hicho maana tunataka bado tumuite tena mama Hadija kwa upendo tu, kama wanakijiji. Tumeungana tena kwa mara ya pili. Tunataka amrudishie akili Hadija. Huo upumbavu wake anaofanya kwa kweli tumemchoka. Ikiwezekana hata moto tunampiga, kwa sababu sisi tumemfuata kwa upendo na amani. Tukampiga mabao yake mawili matatu, mabao mchomoko, kamtoa nani Juma. Leo hii kamfanya mwanae vile. Sasa safari hatumpigi mabao mchomoko wala nini. Tunaenda kwa amani tu vile vile kama tulivyoenda. Bwana, tunataka umrudishie Hadija akili zake, kwa sababu wewe ndio ulomfanyia hivi na wewe ndio unatakiwa umrudishie. Habari sisi kwenda kwa mganga wala hata hatuna hapa, wala mawazo haya hatuna. Mganga mwenyewe mama yake amrudishie. Ndio hicho tunachotaka kukifanya.
Basi itakuwa jambo la heri kama mkipambana na mkimsaidia, ukimwokoa wifi yako itakuwa ni busara zaidi, kwa sababu kikubwa maisha yaendelee, dada Latifa.
Ni kweli kabisa.
Basi sasa sisi tunaondoka. Asante kwa muda wako.
Asante pia.
Asante kwa muda wako.